Hawakuwa na habari ya kutafuta ilmu hii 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 hii, walikuwa wanamfuata Mtume kwa kiasi ambacho kwamba sahaba mmoja ameshika tikiti la maji anataka kula, kwa kujua kwamba Mtume alikuwa analipenda sana, ameshika anataka kula, akasema nilikuwa sijui Mtume jinsi gani anakula, akaacha. Hebu tuambie ni mahaba ya aina gani? Na ndio maana kwa kufupisha, Al-Habib Al-Jufri alitamka akasema, kwa hakika tumefikwa na miongoni mwa milango, ukiupita mlango huo unamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini siwe hivyo? Sheikh Hussein Badawi aliachana na mambo yote katika dunia hii, na ndio pale akasema yeye mwenyewe, man i'tana fika qad rashad nawaraka Allahu ya jamil mahaza takwaka man abad fa anta nurun wala mathil man i'tana fika qad rashad. Ndipo Said Hussein alipoishi hapo, alikuwa akijichanganya na Mtume kwa hali ya kiwango cha juu kabisa, aliacha kila kitu. Na ndio maana sisi watoto wake alipokuwa amefariki tukaona hakuna jina la kuandikwa kwenye kaburi lake pale kuliko la Ashiki Nabi. Mzee wetu mwenye baba akasema hapana, Said Hussein bin Said Ahmad Badawi hakuwa Ashiki Nabi. Ashiki Nabi watu wanaweza kuwa na ukawa umo au haumo, lakini huyu ni almutafanni fil madaihi nabawi,